OSTV kwa ajili yako.
Haya bana, unaangalia OSTV. Uko na mimi mtu poa hapa. Nimeamua kuja kupiga stori mbili tatu za kitaa na ili kuweza kujua ni matukio gani yanaendelea mtaani ama nini. Bana bidada, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Hivi ni kitu gani ambacho kimekukaa kifuani unatamani kukitoa kwa muda mrefu sana?
Yaani kitu ambacho kinanikera, kuna watu wananitangazia mimi nimeachika, naishi kwa mamangu, tunaishi tu kijumba, nimepewa talaka zote. Ila nachotaka niwaambie kwamba sijaachika na siishi kijumba, naishi kwa mume wangu wa halali.
Unamwambia maneno gani mtu ambaye anaongea maneno hayo? Kwa sababu unajua wambea wako wengi wanasambaza sambaza, lakini yule wa kwanza yule unamwambia neno gani kuhusiana na jambo hilo?
Yaani nikwambie, mtu ambaye anapenda kufuatilia, kwanza mtu kuona anakufuatilia ujue umemzidi. Kwa mimi mtu yote ambaye ananifuatilia nimemzidi kimaisha, kinini, yaani kwa vyovyote. Mtu ambaye hujamzidi, hana muda kumfuatilia mtu ambaye hajamzidi. Ukimwona mtu anakufuatilia, ujue amekufanyaje, amekuzidi. Kwa hiyo mimi wanaonifuatilia wote naona nimewazidi katika maisha. Alafu katika wanaonifuatilia wote hamna ambaye yani hata ataka kujifananisha na mimi. Wote mimi naona kawaida tu. Na kuna mmoja huyo, kuna siku ambayo amekaa anaongea kuhusu mimi, afu yeye ndo ameachwa na mumewe, anataka kujitangazia na aenda kupumzika. Kapewa kama yake kaambiwa pumzike, yeye ndo kaambiwa kaachwa. Ilikuwa kuna siku moja hivi tumekaa, kuna shughuli ilitokea ya mdogo wangu. Ile shughuli sasa mimi sikubahatika kuenda kwa sababu, umenielewa? Yeye kuna siku nimekaa na nitumia message, yo uje kwenye shughuli urudishe vitu vya watu, yeye amekutunza. Umenielewa? Alafu sasa mimi yule mwenye shughuli nani? Ndugu yangu. Mimi sikumjibu zile message. Muda mrefu ametuma message, ametuma message sijamjibu. Akaanza kupiga simu, nikasema huyu ni sio mpokelea, tunaona kama mimi chizi. Nikampokelea simu, mambo, nikamwambia poa. Akasema wewe unapita kunitangazia mimi vibaya. Nikamwambia vibaya gani? Wewe ndio unapita kusema kama mimi sijaenda kwenye shughuli. Nikamwambia afu mimi wale wenye shughuli ndugu zangu. Kwa hiyo haujui mimi nimeongea nao vipi au nimeongea nao nini. Habari za kwangu mimi na wale wewe hazikuhusu. Yeye oh, mimi wale yule shoga yangu. Nikamwambia ushoga na undugu tofauti. Huyo shoga yako leo hii akioza, wewe utaenda kumtoa mafunza. Mimi ndo nitahangaika kumtoa mafunza kwa hali na mali, hata nigombana naye vipi, mimi yule ndugu yangu akufa na kuzikana. Yule binti sasa akaanza kutiririka kwa mwendo wa message, ametuma message, ametuma message, tuma message, sijamjibu. Siku mzima atuma message sijamjibu. Mpaka siku ya pili natuma message. Mpaka siku ya pili nikashindwa, mimi nikamjibu, nikamwambia bwana usinichanganye. Kama wewe DSTV mimi Azam TV, ikinyesha tu mvua ndani chenga. Kwa hiyo naomba dada, kama kweli mwanamke toka uliko njoo kwetu. Hiyo siku nilikuwa Mdenga. Akaniambia na si sipotezi muda wangu. Nikamwambia wewe si mwanamke, maana mwendo wa message message tunapotezeana muda. Kwa hiyo sasa nachokitaka, toka uliko nikute mimi niliko, ili tuonyeshane wewe na kike, kila mtu aishi na maisha yake. Maisha kunimaliza maliza chaji kwenye simu yangu sitaki. Nakuja tumekaa kama sijui dakika ngapi, anitumia message. Mimi kwa nimelala ndani, anitumia message, njoo nje, unanichelewesha. Mimi nikatoka zangu nje, nimemkuta na mamangu naye kaja nje, maana nilikuwa kwa mama hiyo siku yenyewe. Nikamwambia ehe, bidada unasemaje? Amna, mimi nataka tu tuongee Aisha. Nikamwambia dada, mimi sitaki tuongee Aisha, nataka tumalizane mimi na wewe, ili tukitoka hapa kila mtu awe na maisha yake, ili heshima ifate mkondo wake. Kwa hiyo tusipende kufuatiliana, kila mtu awe na maisha yake. Umeelewa? Yule mdada mimi nikaondoka na mamangu, we mama, mwambie mwanao akome kuposti, asiweke vitu status sijui nini nini. Mimi nikarudi nikamwambia dada, hujawahi kuninunulia bando au hujui simu ninayotumia wala bei yake. Kwa hiyo usinipangie cha kuposti. Ninachojisikia chochote na posti. Wewe sio mume wangu wala wewe sio mama yangu. Wakunikataza mume wangu au mama yangu. Light hapo hamna mtu mwingine yaani akaniambia kitu labda nikamwelewa, labda tu niwe na mheshimu, lakini eti wewe unaniambia eti usiposti kitu fulani nikuelewe. Hamna, hilo swala kama hilo siwezi kukuelewa. Kwa hiyo ninachojisikia nina posti. Na wataka kuondoka ananiambia na ukiposti kitu chochote utanikoma. Nikamwambia we, yani mimi sijawahi mtu kuniambia kitu kama hicho. Na posti ninachojisikia. Pale tukaanza kushana maneno, tukavamiana. Watu wakamzomea, akamzomea akaenda kwao. Umeona? Asubuhi nimeamka nakuta message. Yaani message bado ananitumia tu message. Mimi nilichomjibu nikamwambia baba, dada, kama hujalizika kwetu Mbezi. Si unakaa Magomeni, chukua pikipiki njoo Mbezi. Ili bali maana siku zote tulivyopigana pale hujalizika. Tupigane tena, tuvunjane hata mikono ili kila mtu iwe heshima kwa mwenzie.
Mimi nikamblock. Wakati anatuma message, unajua simu kimblock kuna upande message zinabaki eh? Akituma message kuna sehemu zinakaa. Mpaka siku hiyo akamwambia naongea message, yani ametuma message za kashfa kuhusu mume wangu, sijui nini ametuma. Mimi nimeangalia. Siku hiyo nikamwonyesha mume wangu. Nikamuonyesha mume wangu akasema achana naye, mtu kama usifanyaje, usimjibu. Sasa kuna siku FB nimeona amemcomment, nikamuuliza huyu mbona umemcomment wakati ndio mwenye ugomvi na mimi? Mume wangu akaniambia ndio huyu. Akasema mbona huyu ndugu yangu? Nikamwambia ndugu yako? Akasema yeye ndugu yangu. Nikasema Sasa kama ndugu yako, kwa nini amkuchafua vile afu mimi au ananichafua vile? Kwa nini imetokea swala kama hilo kama ndugu yako? Akasema kweli ndugu yangu. Mume wangu akampigia simu. Alipompigia simu akasema oh, mke wako mkorofi, kwa mimi tunaomba kaka unisamee sijui nini nini, naomba mke wako mwambie mke wako anisamee aishe sijui nini nini. Mimi nikakataa nikasema baba, kama ndugu yako mliko kazana sikuwepo, sameaneni wenyewe, ila ugomvi wangu mimi na yeye hauishi. Na kama ukiisha sitaki salamu yake. Kila mtu na maisha yake. Asinifuatilie, nisimfuatilie. Akiendelea kunifuatilia mimi ugomvi sioni kazi, tutagombana. Akikaa kimya na mimi nitakaa kimya. Basi tukapotezeana. Ila nikienda huku ambako nimemblock message nazikuta, nikaangalia, nikasema, nikamwambia mume wangu bado anaendelea kunitumia message. Mume wangu ananiambia wewe nini, achana naye. Huyo chizi, maana chizi usipende kubishana naye na mwisho kaonekana chizi, achana naye. Nikaachana naye. Hata ningeenda kwenye block nikifungua message nazikuta, ila mimi simjibu, sina muda na yeye, sitaki ugomvi na yeye. Kwa sababu ninapogombana na yeye sio kama napata hela, sio kwamba yeye kuna kitu najizidishia, ndo kwanza nazidi kupunguza thamani yangu. Kwa hiyo namwambia huko aliko akae akijua simogopi kwa lolote, ila sitaki ugomvi na yeye. Akijiweza andamane aje nyumbani ruksa muda wote. Ila swala la kuinua mdomo wangu nikamjibu, simjibu.
Bana, unaangalia OSTV.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.